Ya Nakuru leo ama eneo la Njoro imejawa na huzuni baada ya kutosikia kutoka kwa mwana wao aliyesafiri kwenda nchi ya Iraq. Esther Njeri aliondoka nchini mwezi wa Mei mwaka huu ili kutafuta riziki. Hebu na tupate wanachokisema.
Huzuni imetanda katika familia moja huko Njoro baada ya mwanao aliyesafiri Iraq kutosikika tena. Esther Njeri aliondoka nchini mnamo Machi ili kuweza kusaidia familia yake, na hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya mwisho kusikika.
Alipata nafasi na akaenda Iraq, saa hizi ako na Iraq, na huyu mwana amekaa sana bila kuniongeresha. Aliniongeresha tarehe 27 akinitumia pesa mwezi wa tarehe 27 mwezi wa 7.
Babake Esther, Samuel Ng'ang'a, amesikitika sana kwani juhudi zake za kujaribu kumtafuta mwanawe zimeambulia patupu.
Hata simpati, hata simuoni, sijui mahali yuko.
Mamake naye amelaumu ubalozi wa Kenya nchini Iraq kwa kukawia kusuluhisha masuala ya unyanyasaji wa wafanyikazi katika nchi za kaskazini ya kati.
Wazazi wanakaa na hofu wakati wako hapa Kenya. Ukisikia mtoto wako yuko huku ng'ambo anafanya kazi, sema nchi zingine si kamili, hata si hatuwezi sema ni nini, ni unyama huko. Kuna unyama fulani unafanyiwa watoto wetu sasa. So mtoto akirudi huko hata akiona wanaume analia.
Hali ya maisha nchini imewafanya wasichana wengi kutorokea nchi za Kiarabu ili kuepuka umaskini. Shirika la Amnesty International limesema kuwa wafanyikazi walio nchi hizo wanalalamikia kutolipwa, kubakwa, kunyanyaswa na kufanyishwa kazi katika hali mbaya.
Sasa serikali ningeomba ilisaidie kutatua haya matatizo za mtoto akipotea, mtoto ni wa mtu na ameenda kutafuta pesa huku asaidie mtoto yake, na pengine wengine wana watoto huku wanasaidia. Sasa wazazi wana shida, wakiwachwa na mashida ya nyumba.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Sasa hiyo inakuwa.